Tanzania na Morocco zinatarajiwa kushirikiana katika ujenzi wa viwanda vya kuzalisha mbolea kupitia takataka zinazozalishwa katika mikoa mbalimbali nchini, ikiwa ni katika kufikia malengo ya uzalishaji mbolea hai kwa ajili ya bidhaa hai, huku mahitaji ya mbolea nchini yakitegemewa kuongezeka hadi kufikia tani 800,000 kutokana na uwepo wa miradi mikubwa ya kilimo. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo baada ya mazungumzo na kampuni ya kuzalisha mbolea kutoka nchini Morocco ya OCP, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omary amesema viwanda hivyo vitajengwa nchini katika kila mkoa, ambapo kwa kuanza tayari baadhi ya maeneo wameanza uzalishaji wa mbolea kupitia taka, ikiwemo katika eneo la Mabwepande manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ajenda ile inasema tukifika 2030 kilimo kiwe kimekuwa kwa asilimia 10, lakini tumetengeneza ajira milioni 3. Sasa ili kilimo kikue, moja ya component muhimu kwenye kilimo tunazungumzia mbolea. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo tunapozungumzia mbolea, maana yake mbolea ipatikane kwanza kwa bei ambayo wakulima wanaweza kuweza kununua, lakini vile vile iwafikie wakulima. Sasa ukiangalia kipindi cha nyuma wakati CFC haifanyi vizuri, maana yake eneo hilo lilikuwa liko sana kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo serikali tumeona sasa kuna umuhimu ili kuhakikisha wakulima wetu wanapata mbolea na wanapata mbolea kwa wakati na kwa bei sahihi. Serikali ikaona kuna umuhimu sawa kuihuisha TFC. Kama alivyosema mkurugenzi, meneja mkuu wa TFC, wizara iliyopa bilioni 40 kwa maana kwa mwaka fedha unaokuja ili hili litimie. Kwa hiyo kuwepo sisi huko kwetu hapa kwanza ni kuhakikisha hiyo interest ya serikali inafikiwa. Lakini labda niongeze la pili, tunapozungumzia ajira tunazungumzia ajira kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kwenye kilimo. Lakini eneo lingine muhimu sana ambalo linahusiana na sekta ya mbolea ni changamoto za taka. Wote tunafahamu kwamba tafiti nyingi zinaonyesha changamoto kubwa mbili hasa nchi za Afrika. Ya kwanza ni ukosefu wa ajira, ya pili ni taka. Kwa hiyo tunataka kutumia kupitia kilimo, kwa maana kupitia sekta ya kilimo yenyewe, lakini vile vile na mbolea, tuhakikishe tunatoa changamoto hizi mbili. Kwanza tunatengeneza ajira milioni 3, lakini vile vile tunahakikisha majiji yetu taka zinazozalishwa badala ya kwenda kuwa changamoto kwa kusababisha maradhi, kwenda kublock mifereji yetu, kusababisha mvua ambayo inakosti serikali gharama nyingi, basi taka zile vile vile ziweze kuwa mbolea ili kuongeza kwanza ajira kupitia zile taka, lakini kuongeza upatikanaji wa mbolea, mnaita mbolea hai. Kwa maana pia tunataka kuhakikisha kwamba kama wizara tuna masoko ambayo yanataka product za kilimo ambazo wanasema ni product hai au kilimo hai. Kwa hiyo kama unapeleka mazao, basi kwenye masoko yanataka mazao yale yawe katika namna ambayo hayana kemikali, yamehudumiwa katika aina za mbolea ambazo sio za kemikali. Kwa hiyo pia kupitia nafasi hii tutatumia hizi mbolea zinatokana na kilimo mbolea hai, kwa maana zinatokana na taka, kuhakikisha pia tunafikia masoko ya dunia, kwa sababu lengo la wizara pia ni kuhakikisha tunafikia export value, kwa maana fedha za kigeni tunazopata kutokana na kilimo kutoka 1.2 bilioni kufikia bilioni 5. Kwa hiyo yote haya tuyafikie, pia lazima tuangalie masoko ya aina yote tuna capture, ikiwemo masoko haya ya kilimo hai.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA Dr. Steven Ngailo amesema kwa sasa Tanzania ina uhakika wa upatikanaji wa mbolea wa tani 800,000 licha ya kuwa mahitaji ni tani 600,000, ikiwa ni ufikiaji wa malengo yaliyowekwa, huku akisisitiza ujio wa wadau kama OCP utasaidia kuongeza upatikanaji wa mbolea.
Ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lengo ni kwamba inapofikia mwaka 2025 upatikanaji wa mbolea ufikie tani 800,000. Na bahati nzuri kwamba hilo lengo tumefikia mapema zaidi mpaka ninavyoongea sasa hivi, kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 1 Julai 2022 mpaka kufikia Aprili 30 mwaka huu, Tumefikisha upatikanaji wa mbolea umefikia zaidi ya tani 830,000. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri na tunaamini kwamba kwa jitihada hizi ambazo serikali inazifanya kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo hawa ambao wako leo hapa, na tunahakika kwamba upatikanaji wa mbolea utaongezeka, na kuongezeka kwa upatikanaji pia ina maana kuna uwezekano, kuna sheria kuongezeka kwa matumizi ya mbolea nchini.
Naye meneja mkuu wa kampuni ya mbolea nchini TFC, Dr. Samuel Mshote, pamoja na makamu wa rais wa kiwanda cha kuzalisha mbolea nchini Morocco OCP, Youssef Lahmit, wamesema kwa sasa kutokana na makubaliano hayo Tanzania itajengewa viwanda vya mbolea ikiwemo zitokanazo na taka.
Kwa tunaamini kwa uzoefu walionao na haya tunayoyasema wameshayafanya kwenye baadhi ya nchi ikiwemo nchi ya Ethiopia na Rwanda. Kwa nchi ya Ethiopia peke yake wametengeneza viwanda vya kuchanganyia mbolea zaidi ya 6 na vinafanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kwa mashirikiano haya ambayo tunakwenda kuyaendeleza ni kwamba sisi Tanzania kupitia TFC tutaweza kupata hivyo viwanda vidogo vya kuchanganyia mbolea ambavyo vitasambaa kote nchini na vitatengeneza mbolea inayoendana na afya ya udongo eneo husika, na itatusaidia sana kwenye kuimarisha matumizi ya mbolea, lakini pia production ya mazao yetu yatakwenda juu na kipato cha mkulima kitaongezeka.
Makubaliano ya ushirikiano baina ya kampuni ya mbolea nchini TFC na kampuni ya mbolea kutoka nchini Morocco ni matokeo ya mkutano wa kilimo uliofanyika Dakar nchini Senegal, ambapo marais wa nchi mbili kutoka Tanzania na Morocco walikubaliana kampuni hizo kushirikiana ili kuinua sekta ya kilimo kwa nchi ya Tanzania. Mimi ni Anna Mbawala, mpiga picha ni Hilary Daudi.
Chapride.